Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha ajali za barabarani zinaondoka hapa Zanzibar. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja na kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa Unguja na Pemba na kuweka njia za watembea kwa miguu, alama za usalama barabarani, vituo vya daladala, taa za barabarani, kuweka sehemu maalum kwa ajili ya maegesho ya magari, kuweka mifumo imara ya utoaji leseni, kuanzisha mfumo wa adhabu za papo kwa papo kwa madereva wanaofanya makosa barabarani. Aidha, serikali itaendelea kufanya jitihada mbalimbali ambazo zitasaidia kuondokana na tatizo hili la ajali za barabarani, ikiwemo kutekeleza mkakati wa usalama barabarani wa Zanzibar wa mwaka 2024-2030 ulioandaliwa na Tume ya Mipango kwa lengo la kuondoa ajali hapa Zanzibar. Lakini niagize kamishna wa polisi, makamanda wako hapa. Najua mna wale RTOs, DTOs katika wilaya, RTOs katika mikoa. Ndugu zangu, kazi hii inahitaji umakini kidogo. Tusipoamua kuyafanya haya, hatutawasaidia Wazanzibari walio wengi. Nendeni mkafanye kazi zenu kwa uweledi mkubwa, mkiamini mnasimamia sheria. Msimuonee mtu wala msichukue rushwa. Fuateni sheria. Asiye na leseni kama iliyozungumzwa, msiruhusu akatembea barabarani, mpelekeni katika vyombo vya sheria.
Kwa hiyo lazima tutasimamia mkakati, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, wa kuhakikisha bodaboda wote wanakuwa registered, lakini bodaboda wote wanaendesha na leseni, wenye magari wote wanaendesha na leseni. Lazima hilo tulifanyie kazi kweli kweli, na tutashirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi kuhakikisha wale wote waliokuwa hawana leseni wanatusababishia ajali, basi tunawachukulia hatua ipasavyo. Kwa hivyo hili tunakuombeni, tutalifanya. Na wanaoendesha vyombo vya moto hawana leseni wajitayarishe kwa mpango huo tunausema hadharani. Bodaboda ambao hawajajisajili waanze kuchukua hatua ya kujisajili sasa.
Tunaamini kuwa mkakati wa usalama barabarani utakuwa chachu ya kutokomeza ajali za barabarani ambazo zimekuwa chanzo cha vifo, majeraha na hasara kwa taifa letu. Takwimu zinaonyesha kwamba ajali nyingi za barabarani husababishwa na uzembe, mwendo kasi, ukiukaji wa sheria za barabarani na matumizi mabaya ya vyombo vya moto barabarani. Tunapofikia kilele cha maadhimisho ya kwanza ya wiki ya usalama barabarani hapa Zanzibar, sambamba na za uzinduzi wa mkakati wa usalama barabarani, napenda kutoa wito kwa wadau wote ikiwemo sekta binafsi, taasisi za serikali, mashirika ya kimataifa na wananchi kwa ujumla, tushirikiane kwa pamoja kufanikisha utekelezaji wa malengo ya mkakati huu.
Neema ziendelee.